Ndio yule mama anafanya kutukutiwa na moyo. Na wakati mahusiano ya kuyavunja ni yeye, alafu sasa hivi yeye tena ndio moto na muwaka ndani ya kifua chako, utasema anatibia ambayo imekosa dawa. Alafu kaambiwa tuwe koe, dawa zimeisha. Si unaelewa? Ndio kinachomtukutia yule bibi. Mahusiano ya Latifa na Hasani, yeye ndio sosi kabisa ya kuyavunja. Mara ya kwanza alimkabidhi mtoto kwa mama Hadija ili apate nani zake. Mara ya pili mtoto kamezwa. Kwa nini yeye ndo chanzo? Afu yeye sasa hivi eti ndio anaumia eti kwamba eti kwa nini Latifa wewe umeamua kutafuta mwanaume mwingine, mtoto unatusumbua unatusumbua. Ah, sumbua wakati ile ni damu yenu. Na yeye ndio anasababisha mtoto mpaka aumwe. Maana ungekuwa sio wewe umetoa siku tatu za nini? Na kwamba mtoto siku tatu utakuwa tayari kashapona, twende tukamchukue. Na siku ya kumchukua sikufichi we bibi. Siku ya kuja kumchukua mtoto naona uvae pensi. Maana ukikosea yani vipengele bibi utachezea. Bibi tutakukumbusha kunywa dawa kwa wakati kama unajisahaulisha. Sijui unanielewa? Maana hapa nakuelezea. Bibi utachezea. Hatutaki kabisa mambo hayo sisi, ugaigai umbambamba hatutaki. Huyo mtoto unatukabidhi tena Latifa haji mwenyewe. Yaani hata kama akisema ananificha na yeye akajifanya analinda penzi la ex wake, jamani data zangu ziko oni.
Ndio mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yetu, kama kawaida bana, sisi ni kusogezea matukio yanayotrend sana mtaani. Leo tupo na tukio kubwa sana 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 lililofanywa na hawa akina mama bana. Huyu mama Salama akiwa na rafiki yake Latifa wameleta gumzo sana hapa mtaani baada ya kwenda kwa mama Hasani na kufanya fujo na kumtolea maneno machafu ambayo kwa kweli yametengeneza umati mkubwa sana wa watu pale. Hakuna aliyeamini kile kilicho kinaendelea, lakini tukasema hapana, ngoja tuongee na mama Salama atueleze bana, kwa nini aliamua kufanya vile akiwa kama mzazi, akiwa kama mtu mzima na ni kwa nini aliamua kumfanyia vile yule mama. Mama, habari ya saizi?
Safi.
Kwema?
Kwema.
Bana, sisi tumeona, tumeshuhudia mwanzo hadi mwisho wa ile tukio jinsi ilivyokuwa. Ilikuwa kuwaje mpaka mkaamua kwenda kumtolea maneno machafu kiasi kile yule mama, kumtolea matusi ya kufedhehesha zaidi? Ilikuwa kuwaje lakini?
Yaani sio kumtolea matusi tu. Yule mama kwanza naomba nimtoe akili. Yule mama akili hana. Kwa sababu gani? Sisi tumeenda. Na tulivyoenda sisi tumeenda kihekima. Tulikuwa tunasubiri upokeaji wa eneo tulilofika. Nadhani hata je tuliwaelewesha. Akitupokea kihekima mambo ataenda kihekima. Lakini yule bibi kitendo cha kufungua mlango tu, kama kaenda mbuga za wanyama akafunguliwa mlango na simba. Yaani ile kitendo anafungua mlango bibi hata hajataka kutuuliza wala salamu hakutaka. Katupokea na maneno kama yote, kwani si wenyewe tumepoa. Tulivyo sisi kama tujambo, yani yale kama katumwagia pilipili sasa tumeanza kuwashwa. Bwana sisi tumempa. Tumempa kilichobaki pale sisi tulichotaka, tukutaka tena maneno mengi. Kapewa mapande yake, kapewa kama mwalimu Asa. Kapewa mapande yake, kamaliza kakabidhiwa mtoto.
Ni kwa nini mliamua kumtukana kiasi kile?
Ana.
Ili hali aliwapokea vibaya ndio, lakini kwa nini nyinyi msingejishusha?
Wewe unaweza kujishusha. Maana kujishusha na kipaji jamani. Usijishushe tu from nowhere. Yaani ujishushe tu. Kwa kweli mimi siwezi. Nashindwa huyo mume tu ninakaa naye ndani akiwa anachama mimi nafaa kutukutiwa na moyo, sitama na wala mimi najibu. Kama kupigwa nipigwe. Siwezagi mimi mwenzako siwezi. Moto huo sina. Kujishusha kwa kweli Mungu hajanipa hicho kipaji. Sijapewa.
Lakini kwa jinsi hali ilivyokuwa, hamuoni kama mnazidi kutengeneza migogoro ambayo haina maana yoyote? Hiyo migogoro ni migogoro ambayo inasolvika kabisa.
Kinachomtukutia yule mama sasa hivi labda nikwambie ikuhusu haya mahusiano ya Latifa. Ndio yule mama anafanya kutukutiwa na moyo. Na wakati mahusiano ya kuyavunja ni yeye, alafu sasa hivi yeye tena ndio moto na muwaka ndani ya kifua chako, utasema anatibia ambayo imekosa dawa. Alafu kaambiwa tuwe koe, dawa zimeisha. Si unaelewa? Ndio kinachomtukutia yule bibi. Mahusiano ya Latifa na Hasani, yeye ndio sosi kabisa ya kuyavunja. Mara ya kwanza alimkabidhi mtoto kwa mama Hadija ili apate nani zake. Mara ya pili mtoto kamezwa. Kwa nini yeye ndo chanzo? Afu yeye sasa hivi eti ndio anaumia eti kwamba eti kwa nini Latifa wewe umeamua kutafuta mwanaume mwingine, mtoto unatusumbua unatusumbua. Ah, sumbua wakati ile ni damu yenu. Na yeye ndio anasababisha mtoto mpaka aumwe. Maana ungekuwa sio wewe umetoa siku tatu za nini?
Na kwamba mtoto siku tatu utakuwa tayari kashapona, twende tukamchukue. Na siku ya kumchukua sikufichi we bibi. Siku ya kuja kumchukua mtoto naona uvae pensi. Maana ukikosea yani vipengele bibi utachezea. Bibi tutakukumbusha kunywa dawa kwa wakati kama unajisahaulisha. Sijui unanielewa? Maana hapa nakuelezea. Bibi utachezea. Hatutaki kabisa mambo hayo sisi, ugaigai umbambamba hatutaki. Huyo mtoto unatukabidhi tena Latifa haji mwenyewe. Yaani hata kama akisema ananificha na yeye akajifanya analinda penzi la ex wake, jamani data zangu ziko oni. Pale kwake tu nimefunga CCTV sijui CCTV kamera. Kwa wewe bibi Kigagula.
Hizo CCTV za kweli au ni za vile vioo vyako vile vya kuchungulia?
Za kiwizanga wewe, CCTV za kweli mimi nina hela.
Lakini kumbe mlikuwa mna lenu na wala sio mtoto, kwa sababu jinsi ulivyotoa background inaonyesha kuwa ninyi tayari mlikuwa mna chuki, tayari mlikuwa mna chuki kabisa. Kwa hiyo mmetumia kivuli cha mtoto kuweza kumdhalilisha yule mama.
Chuki zipo kwa sababu wachawi mtaani kwetu sisi kwa kweli hatuwapendi kihivyo, akiwemo yeye na Mama Hadija na wengine watakaoendelea kujitokeza. Ushanielewa vizuri? Hatuwapendi kihivyo wala hatujawahi kuwasapoti kihivyo. Ushanielewa eh? Kwa hiyo hata yeye tulikuwa tunamchukia muda sasa, tulikuwa hatujampatia timing. Timing imekuja hivi alivyolitibua la mtoto. Ndio pale na sisi tena tumechafukwa, mapovu kwa kweli yanatutoka. Bwana bibi hatujambakisha. Hamkuwepo ila malaika zenu walikuwepo. Bwana hatukumbakisha hata chembe. Nadhani mnanijua Mama Salama nikivalia juga jambo. Na alibeba zima zima kama langu.
Bana mtazamaji, hicho ndio kilichoendelea na hayo ndo maneno ambayo mama wa Salama anathibitisha bana. Lakini mama Salama, labda nikuulize swali, mmejipanga vipi kwa hii vita mlioianzisha?
Vita tulioanzisha, ukiona mpaka mtu kaamua kuvaa mabomu, kaenda kujitupa katikati ya soko la Kariakoo alipuke na watu, ujue kazamilia. Kwa hiyo siogopagi kitu, nadhani mnanielewa vizuri tu. Hamna ugeni na mimi. Sinaga uoga wala siogopagi kitu. Ndio maana nimevaa mabomu kumsaidia udugu wangu na nitahakikisha mpaka ili tunaliweka sawa kivyo vyote.
Lakini yule mama nadhani mnamfahamu vizuri, ni mama ambaye kidogo amesumbua mtaa, amewasumbua sana, na ilifikia hatua watu wote wakanyosha mikono. Njia pekee iliyokuwa inafanyika ni kumtenga, na hatimaye kweli alikuwa anaishi maisha yake ya kipekee sana, na mpaka leo ni mama fulani hivi ambaye hana rafiki, yani yupo yupo tu. Sasa hauoni kama hiyo mipango yenu mlionayo itawaathiri siku moja? Mnaweza kushangaa mnanyosha mikono na mnaanza kuomba msamaha.
So kweli. So kweli.
Labda unaweza kutuambia ni nani anayekupatia nguvu, ni nani wanaokupatia nguvu? Kwa sababu mtu mmoja anajua hawezi. Kina nani wanaokupatia nguvu, mama Salama?
Na watu mbalimbali. Siwezi kuwatrendisha. Na watu mbalimbali.
Na kwa huyu rafiki yako najua anategemea sana mgongo wako. Juhudi gani ambazo umechukua kuweza kumsaidia zaidi? Kwa sababu ninaelewa Latifa ndo mhusika mkuu. Unaweza kukuta mama Hasani ameamua kudili na Latifa akaachana na mama wa Salama. Auoni kama yule binti anaweza akawa yupo katika wakati mgumu sana?
Tamsaidia.
Utamsaidia. Sasa kwa saizi mmejikinga vipi labda?
Hatujajikinga na chochote, labda nikwambie mimi nina kinga zangu tu za siku zote ambazo nazitegemea kwenye maisha yangu, na hata Latifa naye ana hivyo hivyo viunyunyu vyake kidogo hivyo na yeye, ila tumeenda pale kwa kujiamini kama binadamu wa kawaida tu.
Sasa mmempa siku tatu. Mtoto awe amekamilika, mtoto awe na afya njema. Na ikitokea hizo siku tatu zikapita au hali ikawa bado zaidi, kuna hatua gani mtazichukua?
Itajulikana. Sisi kama sisi, ila tulitaka mbili, ila yeye ndo akatuongezea moja. Na sisi hatukutaka kupingana sana kwa sababu yeye ndo muhusika wa kumtengeneza ule mtoto.
Lakini mama Hasani ameonyesha, kuna muda alionyesha unyonge fulani hivi, hali ya kukubaliana na matokeo. Ninyi hamkushtuka kwamba huyu anataka labda mmalize jambo lenu muondoke ili yeye sasa arudi zaidi, au ninyi hamkushtuka mkaona kwamba yes leo tumemweza?
Sisi tuliona kawaida tu.
Unaona kawaida. Lakini baadaye mkajisifia.
Tulijisifia, ndio tumejisifia sababu tumefanya kazi nzito ya hekima.
Lakini Mama Salama, mpaka ukanyaga kwenye ule mji unahitaji ujasiri wa hali ya juu sana. Kila mtu anapoogopa sana pale kwa Mama Hasani. Ninyi kuna vitu gani mlivifanya na kuweza kuwapa ujasiri kiasi kile mpaka mkaamua kwenda direct kwa Mama Hasani?
Unajua yule ni Freemason. Ndio ana nguvu zake. Sasa yule nguvu zake anazotumia mpaka aingie ndani, awashe mimi mishumaa, wewe bado umesimama tu hapo nje. Yule nguvu zake sio kama mchawi eti hu. Yule mpaka aingie ndani awashe mimi mishumaa, aongee na mizimu, sijui afanyeje hivyo. Kwa hiyo angechelewa, sisi tungemsubiri nje. Kwa hiyo tumeenda Ngongo sababu ilikuwa kama tumeenda ni safari ya surprise. Kwa hiyo Ngongo kafungua mlango kakutana na sisi, inaonekana kama kataka kutuona alituona kwenye site mila yake mbaya, maana alitupokea na majibu ya shombo. Ndio maana sisi hatukumwacha.
Da, ebana mtazamaji, Mama Salama kaelezea uhalisia wa tukio jinsi ilivyokuwa na sababu za yeye kuweza kuzua gumzo yeye na rafiki yake pale mtaani, na sababu amezielezea kiundani zaidi. Kama muelewa nadhani utakuwa umeelewa. Mama Salama, neno moja kwa watazamaji.
Neno moja ni kuwa na hekima ni kitu cha busara sana. Mtu anapokufuata kukuelezea jambo, msikilize kwanza. Au amekuja na staili gani? Alafu badala ya hapo kama unaona amekuja kiutofauti, wewe ndo paniki. Hekima aliyoonyesha Mama Salama, Mama Hasani ni ya yeye ni mtu mzima, lakini ameonyesha hekima ya kipumbavu na ni ya kitoto. Ndio maana sisi tulishindwa kujizuia jamani. Kwa sababu hatuwezi, sisi ni watu wa vibe. Hatuwezi roho hiyo ya Bikira Maria hatukupewa na Mungu. Ila angetuendea Bikira Maria na sisi tungejitahidi.
Ebana mtazamaji, endelea kufuatilia chaneli yetu, tutakujuza nini kinachoendelea juu ya haya yote. Asante, endelea kuwa pamoja nasi.